Ni kweli Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anaupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi kuliko Diamond Platnumz?
Ni kweli. Sasa utakataa? Ni kweli anaupeleka kimataifa. Kwani hana korabo za nje?
Anazo.
Si anazo? Anaupeleka kimataifa. Eti kwa sababu umenisaidia eti niwe mnyonge kuna mambo ya maendeleo, eti nikupishe upite.
Tetesi za kwamba Harmonize ameshampindua Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, wewe unaizungumziaje kwamba aliyekuwa mwanafunzi sasa hivi amempindua mwalimu wake? Tuweke sawa hii, Blaza K, tajiri wa Kigoma. Karibu.
Kwa kweli mimi kwenye muziki nausikia tu. Unapiga ngoma zake nasikia, sijui kuna mambo ya takwimu sasa BASATA huko ndio wanajua nani kapinduliwa.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni wasaa mwingine ambao leo tumebahatika kupata exclusive interview na Brother K, tajiri wa Kigoma. Kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kusikika ama kunguruma kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Bwana Brother K, tajiri wa Kigoma mwenyewe, habari ya saizi?
Bwana safi sana ise. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Haina noma ise. Yeah.
Baba za miaka.
Za miaka ni nzuri, tunapambana nini kama kawaida.
Ningependa tuzungumze kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Unafuatilia mziki, unafuatilia harakati nyingi sana za mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tetesi za kwamba Harmonize ameshampindua Diamond kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, wewe unaizungumziaje kwamba aliyekuwa mwanafunzi sasa hivi amempindua mwalimu wake? Tuweke sawa hii, Blaza K, tajiri wa Kigoma. Karibu.
Kwa kweli mimi kwenye muziki nausikia tu. Unapiga ngoma zake nasikia, sijui kuna mambo ya takwimu sasa BASATA huko ndio wanajua nani kapinduliwa au nani ambaye yuko chini. Lakini muziki nasikia tu zangu muziki, naona huyu kapiga ngoma kali kali. Sijajua takwimu zao kwamba nani yuko juu nani yuko chini, sijui. Labda BASATA ndio wanaweza wakatambua hilo swala.
Lakini kwa mtazamo wako tu unavyoona mwenendo wa muziki wa Diamond na mwenendo wa muziki wa Harmonize, unaweza kama kuna kitu labda unakipata hapo kwenye kichwa chako.
Si ngoma tunazisikia. Ngoma ni kali. Wanatisha sana washikaji. Wanapiga ngoma kali. Kiukweli hivyo tunasikia migoma, midundo nini, mavideo yaani kiunyama zaidi. Hivyo.
Unasikia kwamba Diamond amepinduliwa na Harmonize kwenye mtandao unaona, lakini
sijawahi kuona na sijui hicho kitu. Hapo sifuatilii sana.
Blaza K bwana.
Nani hivi hivi, mimi nasikia zangu ngoma tulitoka lingoma hivyo. Tena ni mtu mimi waga ni wa mwisho mwisho sana. Napendaga muziki lakini sasa yani muziki sema kuupata. Ndio hivyo hivyo, yani sijajua kiukweli nani kapinduliwa au nani yuko juu yuko chini. Mimi nasikia, mimi napenda muziki tu mzuri. Sikia muziki mzuri najua unyama. Kitoa hii unyama.
Juzi kati Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi, na mle ndani Harmonize aliimba vitu vingi sana, akasema kwamba yeye ndio namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na akasema kwamba call me Konde Boy number 1. Kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze aweke wazi kabisa, kama mimi Konde Boy sijafika level hiyo ya kujiita namba moja. Ndio ngoma hiyo ambayo Hawaniwezi ameimba Harmonize kwamba yeye ndo namba moja, wasanii wengine watasubiri sana. Kitendo cha Harmonize kujiita yeye ndo namba moja, ama msanii kujiita yeye ndo namba moja, ama kama mfano wewe Blaza K unajiita kwamba mimi ndo comedian namba moja kabisa Tanzania, kujiita wewe mwenyewe ndo namba moja ni sahihi kabisa?
Si sahihi. Kwani sio sahihi? Yaani hakuna mtu ambaye hajikubali. Hata nikwambia wewe hapa, si ndio bana? Kuna mtu hajikubali. Yaani hata wewe mwenyewe unajikubali. Unataka kila kitu wewe namba moja. Sawa. Sasa si yeye kaje sasa mtambishia. Yeye kasema ni namba moja. Nyie ambao sasa wewe nyenye bisheni. Na nyie semeni namba moja. Sikusema tu namba moja. Kwa hiyo mimi siona kama si muziki. Wewe kaimba zake muziki fresh tu. Ni kama mbona kuna ngoma nyingi tu za hip hop watu wanajisifiaga.
Naishi kwenye bonge la mjengo, bonge la ndinga. Wewe ni kweli, unajua ni kweli. Bonge la ndinga, bonge la mjengo, si mjumba, si una swimming pool, si ukienda kuangalia nyumba anakaa, umeona? Si nyimbo tu. Iko sawa. Iko sawa. Yaani hata mwenyewe sema na wewe uko namba moja. So media namba moja ni hii, unyama.
Kumwambia mtu ambaye alikusaidia ama ndo alikuchongea njia mpaka wewe ukafika hapo ulipofika, kushindana na aliyekusaidia kunaleta picha gani? Yani kushindana kabisa, yani unaona kabisa, yani unashindana, yani unashindana kabisa hivi. Kushindana na mtu aliyekusaidia kunasaidia nini?
Inategemea mashindana kwa nini? Kama ni kwenye mambo ya maendeleo, safi, tunashindana tu. So eti kwa sababu umenisaidia eti niwe mnyonge kwenye mambo ya maendeleo, eti nikupishe upite. Lazima tushindane kidogo. Kwa tutashindana lakini kwa wema. Tutashindana kwa wema, sio kushindana kwa vita. Umeona? Kwa sababu hata kama mimi nimemsaidia mtu nikaona amefanya kitu cha kunizidi, si ndio? Unaona kabisa unyama, kwa sababu mimi si nimemsaidia bana. Yaani kwanza mimi najisikia furaha sana. Kwa sababu yule mtu nilomsaidia sasa hivi anafanya jambo zuri. Umeona? Anataka kunizidi mpaka mimi. Umeona? Lakini kikubwa tu nidhamu. Kusaidiwa na mtu, kuoneshwa njia ni kitu kizuri, na mtu alionisaidia safi, lakini na mimi niliosaidiwa, umeona? Lazima nijue jinsi gani ya kuishi na mtu alionisaidia. Hasa nidhamu tu, umeona? Lakini mambo ya kushindana ni mambo ya kawaida, umeona? Kwa sababu mshindani kwa isiwe vita. Isiwe tu vita. Lakini mashindano tu ya kawaida. Kawaida, kawaida kabisa.
Mdogo wako Harmonize anatupiwa lawama nyingi sana kwamba anamkosea Diamond Platnumz pale ambapo Harmonize anasema kwamba amemzidi Diamond Platnumz. Wengi wanamuona Harmonize kama anamkosea Bigi.
Sasa hiyo sijui, unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Huyu anaweza akasema anamkosea, mwingine akasema yuko sawa. Umeona? Kwa hiyo ni shughuli ya mashabiki. Mashabiki ndio wanaamuaga hivyo vitu kwamba huyu anamkosea. Mashabiki huko wanaweza kusema anamkosea, mashabiki huko akasema yuko right. Kwa hiyo ni mtazamo wa kila mtu. Wewe utatazama unavyojua wewe, kwa sababu kuna vigezo humo ambavyo vinaonekana kamkosea au hajamkosea. Kila mtu ana vigezo vyake. Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye vigezo vyake.
Juzi Harmonize alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania ambaye ameachia ngoma ya Kiingereza, haijawahi kutokea, na akasema kwamba yeye Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anaupeleka muziki wa Bongo Flava kimasomaso kimataifa zaidi. Hii imekaaje kwako? Ni kweli Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anaupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi kuliko Diamond Platnumz?
Na yeye yumo, kwa sababu muziki kwa ukubwa wake sidhani kama Nigeria wapigi ngoma zake, si ndio? Anaupeleka muziki. Kwa sababu ukisikia ngoma imepigwa nje, imepigwa nini, watu wanapokea muziki vizuri, anaupeleka kimataifa. Kwani hana collab za nje?
Anazo.
Si anazo? Anaupeleka kimataifa. Na wasanii wengine wakubwa Tanzania hapa na wenyewe wanaupeleka. Yaani ule ni yani ile ni kwamba huyu anapeleka huku, huyu anapeleka huku. Sio kwamba tu peke yake, si ndio? Kwa sababu hii game sio peke yake kabisa. Kuna mtu mwingine anapeleka. Kwani hatujamuona Diamond anafanya makorabo huko Rayvanny? Wengi tu. Wanafanya huko makorabo huko nje na nini. Ndio maana muziki unaenda nje. Kwa hiyo wanapeleka nje. Kwa hiyo kama anaweka nafasi yake akasema hivyo, ni kweli. Sasa utakataa. Ni kweli. Sasa anapeleka nafasi yake na yeye anapeleka weza, na wengine kwa nafasi yao anapeleka hivyo. Umeona? Kwa hiyo unyama unakuwa ni mwingi, kwa hiyo wanatisha, wanaupeleka, yaani kila mtu kwa nafasi yake anaweza akasema mimi nimepeleka nje. Na huyu akasema nimepeleka nje. Na ni kweli, ukiangalia ni kweli, kwani hajafanya collab za nje? Kafanya. Kwa hiyo ni halali kabisa.
Nani ambaye ameshikilia nguzo ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Yaani kwamba huyu ndio mwenyewe huyu, hakuna mwingine kabisa.
Kwa kweli sijajua ni nani. Mimi kwa upande wangu au sio bana? Mimi nitakutajia nani msanii ambaye nampenda, napenda ngoma zake.
Nani huyo?
Lakini kiukweli mimi napenda muziki mzuri ndio. Kwa hiyo nitakutajia mtu ambaye anapenda ngoma zake.
Na sio mmoja, au sio bana? Mimi napenda ma hip hop. Umeona? Mangoma yangu hayo ndio mangoma yangu hayo. Kweli umeona? Afu pia mimi napenda kusikiliza sana muziki wa nje nje. Umeona? Nje nje sana. Bongo Flava pia nasikiliza vizuri lakini sana nini na hivyo. Sasa ukisema nani kashikilia nguzo? Yaani kama yani nianza nikakutajia hapa mtu alishikilia nguzo, kuna watu wameshikilia yani muziki huu. Huu muziki bana kwanza una msingi wake. Kuna watu wamejenga msingi. Umeona? Ambao ukiangalia wengi wako yani kama wanataka kusahaulika lakini wako huku chini. Umeona? Ambao muziki mpaka sasa hivi unakuja kuleta pesa inakuwa ni ajira. Kuna watu wamesumbuka sana huko chini. Umeona? Ina maana hichi kizazi cha sasa hivi yani kipo juu ya ule msingi. Umeona? Kuna watu washaitwa wezi, washaitwa majambazi, washaitwa wahuni, hawana maana, vibaka kwa sababu ya muziki. Shatukanwa na wanatukana matusi hayo yote na bado muziki ulikuwa hauwalipi. Hawapati chochote. Poteza muda wengine, kutumia gharama nyingi na muziki haujalipa. Lakini ile ambao wamejenga msingi. Si ndio? Wamejenga msingi. Kwa hiyo kuna wasanii tena wamekuja sasa hivi wako juu ya ule msingi. Pata mapesa, pata nini, lakini kuna watu umeona. Kwa hiyo kuna watu ndio ukisema nani kaushikilia muziki inakuwa ni ngumu sana. Umeona kusema nani anaushikilia muziki. Watu wanapiga ngoma bana. Watu wanaipiga ngoma wanafanyaje? Iko hivyo.
Hapo umenizunguka hujanitajia msanii. Basi anyway tuliache hilo pause hapo mara moja.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.